Mkuu wa wilaya ya Ikungi Mheshimiwa Miraji Mtaturu amefanya ziara ya kushtukiza kwenye shule ya msingi Matongo kukagua mradi wa choo cha wanafunzi ambacho kimekwama kwa muda mrefu, na kamati ya shule kuahidi mbele yake kuwa vyoo hivyo vitakuwa vimekamilika ndani ya wiki 2.
28 pale dukani ziliisha zikazi zimepatikana hizo. Sasa tukawa tumeagiza hela kule dukani ndio bado hatujapewa.
Duka gani hilo? Wanakosa mpaka leo bati ngapi hizi? Bati ngapi hizi?
Zilikuwa zipatiliwe juzi, sasa gari ikawa imepata mizigo mingine ikaja na mizigo mingine.
Bati nne nadhani nafikiri kama bati nne. Sasa siku utaenda kupata mpaka bati nne tu mwenyekiti
Kuna mizigo mingine ya kupeleka.
ya kupeleka kwa hiyo ije tukamilishe. Mipango ya milango na finishing.
Milango nayo tayari tumeshapa fundi. Ndio anaendeleza baada ya kupata zile nani, kwa sababu tuliishiwa hela za wananchi na tukawa tunachukua hela za ukarabati za shule hapo.
Mmempa mpaka lini?
Sasa baadaye ndio tumepewa nani mfuko wa jimbo 1,449,000.
Hizo ndo hatujazitumia.
Ndio hizo ambazo zinatengeneza milango na kumalizia lipo
Floor. Kwa hiyo sasa mnategemea iwe lini? Maana nimesikia hata hizo hela zenyewe kuziprocess mmekuwa mmechelewa.
Ziliingia kwa nani, kwa kuchelewa na zenyewe ziliingia kwa kuchelewa.
Sasa lini tunamaliza hii kazi? Maana mimi kile choo kile sitaki kuona kinaendelea hali ile. Yaani ndio choo cha shule, hatuwezi kusema tuna choo kingine. Kile ndio choo ambacho hakitumiki. Sasa watoto wote wanaenda wapi?
Sasa hivi hapa tunasubiria fremu, zikishachimbiwa fremu ndio nani apige lipo amalizie.
Sio frame lini? Nipe taarifa yako, time frame.
Yaani tayari ziko kwa fundi sasa hivi anaendelea nazo.
Hiyo sio jibu lake mwenyekiti. Mimi nataka hujanielewa.
Yaani tumempa yani wiki moja tu sasa hivi toka tumempa.
Lini mwenyekiti, nipe tu flow vizuri, wewe sio kwenye shughuli.
Yani kukamilika.
Niambie lini kazi hii, mimi nataka kuja kufungua choo baada ya wiki mbili.
Na baada ya wiki mbili.
Leo ni tarehe 8.
Ndio. 8.
Kwa maana yake wiki mbili zijazo itakuwa tarehe ngapi? Mtendaji na mimi.
22.
Saini tarehe 22, sio mwezi wa 8 nakuja kupokea vyoo hivi.
22. Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Ambavyo kimsingi nimeviasisi mimi. Sawa sawa?
Ni kweli, ni kweli.
Maana sije mtu mwingine akasema si tulijenga. Niliviasisi mimi, nilikuta hali mbaya. Sawa? Kwa na mimi mwenyewe nakuja tena kuja kuvipokea vyoo vilivyokamilika. Na siku hiyo nitahitaji mkutano wa wananchi.
Sawa.
Niwaambie maana ya wananchi kushiriki shughuli za maendeleo. Kwamba leo tumekuwa nimeshirikiana na wananchi, shirikiana na shule, shirikiana na kamati za shule, ndio leo tumepata matokeo haya. Hali niliyokuta hapa mwezi gani ilikuwa? Mwaka jana.
Mwaka jana ilikuwa mwezi wa 4.
Mwezi wa 4 mwaka jana nilikuja hapa, nilikuta hali ndio ile ya vyoo vile. Tena bwana uviunganishe na vile vyoo vionyeshe vilivyokuwa mwezi wa 4 mwaka jana. Hali ni ilikuwa ni mbaya. Leo tumefika hapa ni kwa sababu mtazamo ndio ubadilisha watu kushiriki. Najua kumekuwa na mchakato wa watu kutokubadilika mawazo yao, lakini kiukweli tumeubadilisha mpaka tumefika hapa. Hili ni jambo la kujivunia kwamba leo hii mngekuwa hamjafanya huo mfuko wa jimbo, hizo hela zingekujaje? Sio jazi kwamba zimekuja baada ya kuona kuna kitu kimeanza. Lakini nilipata habari hapa siku hiyo mbunge anasema wazi kwamba hela hizi za capitation, ndio kauli ilikuwa nimeipata mimi, lakini nilitegemea yeye kama mwakilishi wa wananchi ndio siku ile angeniambia kwamba namna gani anasaidia jambo hili. Mimi nileta matofali 1000, nikaleta hapa shilingi 600,000 ya simenti, ndio bwana. Tukaanza na nikaagiza zile 900,000 zilizoko kwenye capitation zihame zibadilike huko, kwa sababu huwezi kuwa unakarabati walimu wanafunzi ambao kwa kule madirisha na ukuta kidogo, wakati hata sehemu ya choo hawaendi. Kwa hiyo ni lazima utumie tu akili ya kawaida kujua kwamba nini kipaumbele kwa wakati huu. Kwa leo tumepata kipaumbele, leo tunapata matundu 10, watoto wetu watajihifadhi hapa na watakuwa salama na ni vyoo bora. Kwa kwenye hili mwenyekiti, niwapongeze. Niwapongeze sana kamati ya shule pamoja na misukosuko hapa na pale, lakini mmefanya jambo lenu. Hongereni sana kamati ya shule. Hata mjipigie makofi kwenye hili. Jamani, hata kujipongeza tu mnashindwa. Kwa lazima mjitambue. Kujitambua ndio kitu cha muhimu tunachokisema. Leo hii tunajivunia ile mheshimiwa diwani. Ilikuwa wote hapa. Hali ilikuwa mbaya. Kupongeze na wewe bwana. Umefanya kazi nzuri kwa kuleta mchanga, umeshiriki hapa, umekuwepo na shimo umeshimba, lakini sio hivyo tu, umehamasisha kwa wananchi kwenye vitongoji.
Mpaka shimo limechimba.
Wananchi nao tuwapongeze kwa mchango wao. Mchango wao kweli ilikuwa ndio mwanzo, tumeanza sio vibaya, tunaendelea kufanya haya. Ndio leo nataka kusema tarehe 22 ya mwezi wa 8 Tutakuja kukabidhi choo hichi kwa walimu, tutakuja kukabidhi shuleni, tutakuja kuikabidhi rasmi kwa serikali, kwa kamati ya shule. Yaani mimi mkoa nitakuja kukabidhi kwenu kwamba jamani, vyoo hivi, na siku hiyo tutafanya kazi ya kubomoa pale kabisa, tufukie ili isionekane kuna vitu hapa, unaweza mtu akaingia bahati mbaya tukaja kutena kuteleza maafa. Muda wa kutoa rambirambi mimi sina. Tuwe wa kweli, kwa sababu mtu akitumbukia pale tutakuja kutoa rambirambi. Oh, poleni sana, Mungu ndo amependa. Mungu anapenda, lakini wewe mwenyewe lazima uwe na akili ya kujizuia. Mungu anafanya kweli, lakini usionekane na wewe wajibu wako hujafanya. Mimi niwapongeze kwenye hili, na kwa hakika pale marekebisho niliyoyasema tuyafanye yale, alafu tuweze kufanya lipu hiyo vizuri, funge hizo milango, tufanye finishing, masinki ya masinki imeweka utaratibu kweli,
Hapo tuweke nani?
zile nani kwa kupiga simenti.